You already know, Maskani Janja ndo sehemu pekee ambayo unatakiwa uangalie sasa hivi na kusikiliza. Mimi naitwa Lil CK, your daily host, na kuletea exclusive, lakini pia tunabonga story mbili tatu ambazo unatakiwa kuzifahamu pia kupitia jamii yako, talent ambazo zinapatikana pia. Mimi nitakuwa nakusogezea kila siku hapa. Cha msingi wewe ni kusubscribe tu sasa hivi Bongo Plus TV, tu follow pia Instagram Bongo Plus TV, personal natumia Lil CK, na siku ya leo nina mgeni ambaye ana mengi, lakini pia utapata burudani kutoka kwake. Ladies and gentlemen, I present to you Tau.
Mambo zenu.
Hivi ukiitwa Tau inatosha ama tuongeze kitu?
Ah, Tau inatosha.
Tau inatosha? Mbona imekuwa kama fupi sana?
Si 4,000 tu jamani.
Tau.
Ah, hizi tatu. Tau.
Umeridhika na hiyo?
Ah, nimeridhika.
Wengine wanaweka Tau baby.
No. Ah, mi Insta natumia Tau TZ.
Hilo ni, sogeza kidogo mic yako. Hilo ni jina lako halisia.
Hilo ni jina langu halisia.
Okay. Nimependa.
Tausi Tau.
Hujawa na mambo mengi.
Ah, mwenyewe kwanza sinaga mambo mengi.
You're doing hip hop.
Yeah.
Kali, mikazo migumu kabisa.
Yaani trap, maana sio hip hop, yani kwamba flow hizi za kawaida.
Ni zile.
Mimi napiga trap.
Kabla ya kuendelea, mkubali nani kwenye upande wa kufanya trap?
Oh, mimi namkubali Lunya tu bwana.
Lunya. Wa kike hamna. Unajiona wewe peke yake.
Najiona mimi tu. Kwanza hamna hata mmoja anayenifikia. Oh, mimi najiona mimi tu mwanangu.
Nakubali.
Hamna mtu yoyote nayemuona. Labda kwenye upande wa kiume kidogo namuona Lunya na kidogo anakuja kuja.
Ndo nakutisha.
Yaani kidogo. Sio sana.
Tumeanza na ufunguzi, unaweza ukajitambulisha sasa tukufahamu.
Mimi naitwa Tau, kwenye Instagram natumia tau_tz, Facebook natumia tau_tz, na YouTube pia utapata kwa jina la tau_tz.
Mimi niliona track yako ya kwanza umefanya singeli.
Yeah.
How? Yani
Ile ilikuwa imetokea tu siku nimeenda kwa Mofaya pale, akaniambia wewe mwanangu kuna beat hapa ya Singeli. Nikamwambia lakini nitapita sana, nimepita kama nimeflow mle, nimeflow.
kimeumana.
Kimeumana, nimeflow fulani hivi. Nikamwambia poa, mimi nitapita fresh, nikapita.
Lakini ilikuwa sio kitu unakubali sana.
Sio kitu ambacho nakubali sana, lakini nimefanya. Ina maana kwamba mimi vyovyote utakavyotaka nataka. Lakini kwenye trap mimi ndo niko.
Hata tukikuleta kwa kina Zuchu
Huko nitawachia wao.
huko upataki.
Na mambo tena,
Kwa nini? Kwa nini nimekuwa watu wa hip hop wanaofanya hip hop? Naweza nikasema pia trap kwa sababu ina mahadhi yale. Nimekuwa amkubali sana watu ambao wanaimbia pwani.
Hamna, wale wanalialia. Sasa mimi ukiniangalia mimi nalialia.
Najuaje uko ndani?
Sasa wewe ukiniangalia nje tu mimi unajua kwamba huyu alii huyu. Alafu ukimwangalia mtu mwingine unajua huyu analialia huyu. Yaani tuko tofauti kabisa. Mimi sililii.
Nakubali. Una tattoo nyingi sana.
Sana.
Zipo ngapi mwilini?
Kama 28.
Acha. 28. Na ziko sehemu tofauti tofauti za maana nyingi tunaziona za nje kwenye picha na vitu kama hivyo. Labda pia ndani labda unazo. Sehemu gani?
Ziko na ndani pia.
Sehemu gani ya siri sana ziko tattoo? Sehemu ambapo yaani ukifikiria tattoo yako moja ipo sehemu fulani hivi imejificha sana.
Sasa haya mambo
Ni ipi?
kwenye tako.
Na okay, watu wengi wanachora tattoo by the way, na wengi huwaga wana historia nazo. Wengi nao wajua, unakuta anakuambia mimi tattoo yangu bana, hii ni picha, I mean sura ya mama yangu. Hii hapa ni jina labda la ex wangu, unajua hivyo. Wewe tattoo zako unachora kwa sababu tu unapenda art ama unachora pia zina maana?
Ni kweli. Na mimi nachora zina maana pia. Hakuna mtu anayefanya kitu ambacho hakina maana.
Umesema zipo 28.
28.
Hiyo ya mkononi ni ya nini?
Hii ni mic.
Hii, okay, ni microphone. Ikimaanisha muziki, sio? Hiyo ipo hapa.
Hili ni jina langu.
Okay, Tau. Okay. Na huu mkono wa pili?
Mkono wa pili hapa kuna jina la dadangu na jina la mwanangu.
Okay.
Na kipepeo.
Kuna nyingine umezificha na shati. Nadhani hizo picha mnazoziona hapo kwenye screen pia ametufichia leo tattoo, lakini tutazidadisi tu.
Hapa itaonekana moja tu.
Iliyopo Ah, okay, ya Spider. Kwa nini Spider?
Ni kwa sababu Spider, unajua kwanza ile nyumba yake ni kama familia tosha.
Okay.
Afu yule mwenyewe yule ni mtoto yule. Ina maana ni mimi hapa na familia yangu.
Okay.
Ile nyumba yake ni familia, ipo peke yake. Si umeona hapa kama anaondoka hivi kwenye hiyo familia.
Yeah.
Ina maana mimi niko peke yangu jamani. Nimejitenga na familia kwa sababu, na sio kwamba nimependa, lakini imetokea ni mambo mengi. Mtajua tu hapo mbeleni.
Hapo patamu, nimependa pia kufahamu. Lakini kabla hatujaingia tumalizane na tattoo kwanza. Huu upande wa pili, huu wa kulia hauna.
Hapa sina, lakini hapa ipo. Yaani ukikosa sehemu moja ujue sehemu nyingine ipo.
Hapa ipo ya nini?
Hapa nimeandika tu I love you mom.
Na kifuani nimeziona ni
Jamani, hebu tuziache kwanza.
hii ya kifuani nini? Mbona kama imekuwa unaificha ficha?
Hamna, sifichi. Sifichi kwa sababu hapa nimechora tu wa rose ile kubwa. Alafu huku ndo kama hivyo nimekwambia nimeandika tu I love you mom. Hapa nina mabawa.
Okay.
Mabawa fulani. Sasa nyingine huwezi kuelezea hivi mpaka mtu azione. Akiona ndo anajua, unajua kumchambulia hivi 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 hivi.
Ulianza kuchora tattoo gani?
Tattoo yangu ya kwanza kuchora ilikuwa hii hapa, I love you mom.
Ikakuinspire kufuatisha nyingine?
Mimi napenda tu tattoo toka zamani. Kwa hiyo yani kwamba nilichora kwa sababu nilikuwa tu napenda, nikawa naendelea hivyo. Yaani kwamba ni wakati wangu ulikuwa umeshafika sasa wa kufanya ile jambo ambalo nilipenda.
Ulikuwa unapenda?
Kwa sababu hizi zote nimechora ndani ya mwaka mmoja.
Acha. Ah, kweli. Kwa nini ikawa ndani ya mwaka mmoja?
Kwa sababu
Ulikuwa unabanwa zamani?
kuna mambo tu fulani hivi yalikuwa kidogo yapo yani nje na uwezo wangu wa kutaka kufanya kitu ambacho nakihitaji
Una vipini pia vingi.
sana.
Eh?
Oya, mimi ni niga mwamba.
Naongea na niga jamani, tulie.
Yani hapa unaongea na niga, afu anaga mambo mengi sana, mambo yake ni madogo afu machache sana.
Pini ziko ngapi?
Pini ninazo kama 5.
Puani ziko 2, 3.
Puani 3, kwenye ulimi 1,
Muonyeshe. We.
kwenye kitovu 1,
Na
na hapa 6.
6.
Ni 6 tu.
Hujafikiria kuchora sehemu, kutoga sehemu nyingine?
Sijafikiria bado. Ila nitafikiria mbele, ni sijasema kwamba nimemaliza.
Okay. Tuje kwenye tattoo. Umesema una tattoo 20 na sasa hapo hapo umekuja kusema kwamba hauishii hapo. Una mpango kuwa na tattoo ngapi? Au unataka mwili wako mzima? Tumeona wasanii kama kina Wiz Khalifa mwili mzima tattoos, kina Lil Wayne.
Binadamu sio lazima wote tuwe tunafanana. Lazima wengine wawe kidogo ya tofauti, na huwezi kukaa mtaani bila kumuona mtu mmoja ambaye utaweza kumuongelea.
Oh, yeah.
Kwa mimi napenda kuongelewa.
Una
Hicho ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo yani nitachora tu mwili mzima nisifanane na watu.
Hii mpya Dereke. Unasikia huko? Hutaki kufanana na watu.
Sitaki kufanana na watu. Kwanza duniani hatutaki kufanana kwa sababu tukifanana sana inakuwa hamna jambo la kuliongelea. Wote tuko sawa.
Watu wanakuonaje mtaa?
Mimi wananiona hivyo tu, lakini mimi ni hivyo tu. Yaani wao wananiona hivyo afu mwenyewe ni hivyo tu. Yaani kwa hiyo yani tuko hivyo hivyo.
Wanamwona dada fulani muoni.
Yaani hawanioni muuni, yaani wananiona ni mtu ambaye yani huyu nikimuingia huyu nitamuingiaje huyu? Maana yani hivyo.
Lakini yani una shari kweli ama ni ile tu watu wanakuona hivi?
Mimi sina gashari. Yaani mtu akiniangalia tu hivyo ndo ananiona huyu nitamuingiaje, lakini mimi siko hivyo.
Ishai kuletea shida kuwa na tattoo nyingi, yani mtu anakudefine tofauti.
Haijawahi kuniletea shida. Sijawahi kupata shida kwa ajili ya tattoo zangu. Kiukweli.
Ukitembea labda watu wanakuangalia wewe.
Nikitembea kwenye daladala
Inakupa shida sana.
au stendi pale umeshuka, kwa mfano kwenye pikipiki unasema leo acha nipande daladala leo.
Umati.
Kwanza utasikia mwingine, shuka mwana umependeza hivyo unapanda daladala, shuka nitakulipia mimi.
Ah, okay, anaona kama
Yale makelele yale anaona Huyu niga mwanangu afu anakuja kupanda daladala za 500 kweli? Yaani hapo hapo ndo kitu kinakuwaga kigumu, ndio maana muda wote yani pikipiki hivyo, yani hivyo.
Ni cost pia inaingia.
Ni hivyo. Sasa utafanyaje na umeamua? Yani unajua kitu cha kwanza ni appearance ya mtu. Sasa umeshaamua kujiweka hivi, inabidi uende nayo hivyo hivyo tu. Huwezi kuipinga.
Wengi I mean, wanaochora tattoo wanakuwa ni watu ambao wamebase sana kwenye burudani, yani waga wengi wa associate kwenye mambo labda ya kazi labda za serikali, unajua, na labda uanzishe tu biashara yako mwenyewe. Wewe hujawahi kutamani kusema labda nitakuwa kwenye shirika fulani nafanya kazi, lakini kwa muonekano wangu inaweza kani
Sijawahi kufikiria wala sijawahi kuwaza zaidi ya muziki, kuigiza hivyo.
umesoma mpaka level gani? Inabidi tuanze kwanza mwanzo.
Jamani, sasa kuigiza, muziki, unajua husiana na masomo. Sasa
Na tunamjua Tau, unajua tunajaribu kumjua Tau.
huko tunaenda mbali. Unajaribu kumjua Tau. Sasa mkitaka kumjua Tau mtamjua ni vitu vingi sana.
Unajua haya maelezo unayoyatoa ndo anaweza kakaa Wikipedia pia. Kwa watu wanafahamu okay, Tau kumbe alisoma mpaka
Naelewa. Jamani, mimi naongea, afu mimi sijuagi kuficha, sijuagi kitu chochote kile. Tau amesoma mpaka darasa la 7 kaishia hapo kwa sababu alikuwa anasomeshwa na shangazi yake. Ila shangazi yake baada ya kufariki na baba yake alikuwa hana uwezo wa kumsomesha. Yaani najiongelea mimi sasa ndo naelezea story ya Tausi.
Ndio.
Alikuwa hana uwezo wa kumsomesha, ilibidi aishie hapo. Ndipo akachukuliwa akaondoka Morogoro na kwenda Zanzibar. Hivyo iliishia hapo. Kwa hiyo masomo yangu yaliishia hapo.
Ulienda Zanzibar.
Na hapo nilipoanza ndo nilipoanza kugundua vipaji vyangu vingine vingine nikaendeleza.
Zanzibar kuchukua nani?
Shangazi yangu mwingine.
Yeye akashindwa kukusomesha. Au wewe ndo ulikuwa hutaki kusoma?
Hapana. Kwa sababu yeye pia na familia yake na mambo mengi, kwa hiyo yani kwamba mtu anaweza kukuchukua wewe kukaa na wewe, lakini kuna baadhi ya vitu hawezi kufanya kwa sababu vingine nyuma vinamkosti afu namwangalia yeye.
Wewe uliridhika kukaa bila kwenda shuleni?
Mimi niliridhika kwa sababu pia
Ulikuwa upendi shule?
hamna, nilikuwa napenda ila tu kuna mambo mengi, ndio maana nimekwambia ukitaka kumjua Tau utateseka, bora unyamaze.
Watu wache.
Ni bora uache.
By the way, labda ilikuwa ni ndoto yako pia labda kufika chuo kikuu, labda uwe na madegree, unajua vitu kama.
Mimi nilikuwa natamani sana nivae ile sare tofauti na shule ya msingi.
Na ulipenda kuwa nani? Tukiweka kwenye upande wa masomo.
Jamani, mimi nilipenda sana kuwa mwanajeshi lakini simpendi mwanajeshi.
Hiyo ngumu pia. Yaani ulipenda kuwa mwanajeshi lakini
Nilipenda sana kuwa mwanajeshi lakini simpendi mwanajeshi hata kumuona.
ulipenda vipi sasa?
Yaani ninapenda ile kozi. Yaani kwamba ningekuwa pale mimi ningefurahi kwa sababu nilikuwa napenda. Lakini simpendi nimuone mwanajeshi.
Kwa sababu alishakusurubu labda.
Hivyo. Kuna mambo mengi sana yametokea.
Ushainyoshwa.
Bado hujamjua Tau.
Okay, tunamalizia kwenye tattoos. Tattoo yako ya gharama ulichora bei gani?
Tatu yangu ya gharama nilichora 300,000.
Ambayo
Ndege. Ndege tausi ule ipo mgongoni kule mpaka kwenye tako.
ipo hapa kifuani. Kumbe mgongoni pia una, sijaiona hiyo picha. Hii sijaibahatisha hii. Kumbe una tausi nyuma pia.
Na tausi mkubwa sana, yani huyo mchoraji kama Cardi B vile unavyomuona yule.
Kama wa Cardi B.
Yaani kwanza siku hiyo nakwambia, unajua kuna mshikaji wangu mmoja mimi ndo yani ananijuliaga mimi mwili wangu wote ndo anauchafua, Marlon anaitwa.
300,000. Yeah.
Yaani ukitaka tattoo kali wewe nenda kwake. Huyo anachora. Siku hiyo sasa. Yeah. Mimi tattoo zangu nachoraga bila kunywa, bila kuonja chochote.
Ganzi ganzi, yani unakuwa sawa.
Yaani hiyo nakuwa, yani mimi niko sawa sawa, ndio maana nakwambia hapo unaongea na mtu fulani hivi ambaye yani kwa niko vile vile, yani ile ile yani.
Nigga.
Kusema kweli ile tattoo sijaimaliza mpaka leo. Kwenye tako hapo imebaki sehemu ndogo sana, lakini huku juu kote nilimaliza.
I mean, hiyo tattoo nimekuwa so excited, eh? Ulipokuwa unachora hiyo tattoo imefika mpaka chini kabisa.
Yaani imefika mpaka chini, lakini sikumaliza. Yaani kipande kilichokuwa kimebaki ni kidogo sana kumalizia, lakini sikuweza kumaliza.
Hukumaliza kwa sababu ulimwogopa anayekuchora.
Yaani sio kumuogopa. Mimi siwezi kumuogopa Marlon kwa sababu ni mshikaji wangu sana. Kwa yani mimi mshikaji wangu siwezi kumuogopa siku zote. Yaani unavyotaka nataka.
Hii imeishia
Oya, tushushe hii, tushushe mpaka kwenye miguu huko tunashusha, alafu tunafanya kazi. Mimi niko hivyo.
bila kufunikwa.
Yaani nilihimili maumivu makubwa sana, lakini nilishindwa kuhimili maumivu madogo.
Nikamwambia tuache.
Tuache kwanza.
Tuache kwanza. Kwa hiyo mpaka leo sikumalizia. Kwa hiyo tukikutana hivi ananichora tatu nyingine tu ili atumalizie.
Kwa nini inabidi umalizie sasa?
Ngozi yatako inauma.
Laini sana. Nyingine hiyo umesema 300,000. Nyingine ilikuwa bei gani? Inayofuatia.
70,000.
Ya bei ndogo kabisa ilikuwa ni bei gani?
Ya bei ndogo ilikuwa 20,000 nakumbuka.
Kumbe jamani vitu vingine ni brand hivi eh? 20 mtu unachora.
Unachora fresh.
300,000 mshahara huo mtu. Unaonekana una hela sana.
Hamna kawaida tu, mimi sina hela jamani, mimi maskini jamani, jamani mimi maskini jamani.
Hamna, mpaka unaweka tattoo mwilini 300,000 una mtonyo.
Sina hela mimi, sina hela. Sina hela, ni mambo tu.
Sawa, unafanya muziki.
Yeah.
Ningependa kufahamu pia labda una management, unajisimamia mwenyewe,
Mimi sina management jamani.
unaenda kigumu kama ulivyo.
Yaani mimi naenda kigumu. Mshikaji wangu kuna beat hapa njoo na rekodi hivyo, lakini Mofaya ndo alikuwa anajaribu sana kunisaidia, lakini kuna mambo kidogo yameenda tofauti kwake. Kwa tumesimama kwanza. Lakini natafuta sana boss ambaye atakayeweza kunipush katika muziki wangu.
Mpaka sasa hivi umeandika ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi ngoma zilizokuwa tayari ni 3.
3 ambazo umezichora za hip hop. Tutasikia moja, angalau moja atuvujishie.
Kuvujisha hapana.
Kitu gani ambacho kinakumalizia pesa yani? Ukikaa unasema da.
MB.
Salio. Bando.
Jamani MB.
Nimeona pia unafanya sana TikToks.
Sana. Yaani kama nimeambiwa hata usipofanya leo utakufa leo.
Kwa hiyo kila siku ya Mungu lazima ufanye TikTok.
Yaani mimi nikiamka tu siku nyingine yani siwazi kitu chochote, kwa sababu nikiamka kitu cha kwanza simu.
Okay.
Nikiingia tu kwenye TikTok, naitwa. Hivyo.
Kwa hiyo MB yani. Kwa siku unatumia bando la shilingi ngapi?
MB.
Kwa siku moja.
Mimi MB za 10,000 sasa hivi lisaa liishi zimeisha.
MB 10,000. Kweli.
Lisaa liishi, lisaa moja niseme nimeshika tu simu zimeisha.
Kwa hiyo yani maximum shilingi ngapi unatumia?
Maximum kwa siku hata 30,000 naweza nikatumia.
Adeleke unasikia lakini?
Yeah.
Hongera kwa hilo.
So hongera.
Inaonekana pia kipato chako kizuri.
Sio kizuri, ni hivyo hivyo tunapambana.
Au kuna mtu anasimamia mzigo.
Hamna mtu. Hamna mtu. Hamna mtu jamani, alikuwa huko ananisikia aje?
By the way, jimbo lipo
Lakini kwanza ngoja jimbo liko wazi. Jamani, ananisikia huko nje aje.
Jimbo liko wazi.
Afu wewe atakayekuja maana kiona na mimi kama una kwenye pocha huja nini?
Haijajaa.
Kesho sikutafuti.
Simu utakupokei. Kwa aje anajiweza?
Ukija tu uwe jamani mimi nampenda maskini bwana, tuache utani. Mimi maskini nampenda sana kwa sababu napenda sana akinipa 1000 tu mimi naridhika.
Nani alikwambia? Sawa. Msikie jamani, jimbo lipo wazi kama mnataka eh.
Jimbo lipo wazi jamani, mtu mwenye hata kama una kipato chako mwenyewe unauza zako dagaa, mimi mwenzio sawa, si umenipenda? Eyo.
Ni mwanamke ambaye unafanya hip hop. Tunajua mikato inaweza kuwa migumu sana. Mwanaume gani unamkubali? Yaani mwanaume wa design gani? Akiwa vipi yani? Mwingine anakuambia mimi nataka light skin, nataka dark skin, nataka mrefu, nataka mfupi. Awe kidogo ana mashavu, sio awe na tattoo kama mimi.
Mimi sipendi masharobaro.
Ah, okay.
Sijui mara sijui lips imekaa upande kaeka sawa, mimi sipendi.
Anachafua. Kwa nataka mgumu mwenzio.
Yaani yule ambaye mkubwa, yani alonizidi umri sana, mimi ndo na, kwa sababu unajua ukiwa na mtu mkubwa anajua wewe unahitaji nini, afu anajua anakutreat vipi kama mtoto wake.
Gentleman.
Hivyo yani.
Kwa nataka kidogo fulani hivi.
Sasa hao mambo sijui baby, unajua mimi hapa njaa inaniuma sasa hivi, sijui nini. Kuna mchongo nausikilizia, yani mtu yuko zake hapo kila muda ananiweka mimi hapa, subiri tu mama mtu, subiri. Mambo ya mtu subiri tu mimi
Unataka ukiambiwa njaa inauma mchuzi.
Baby mimi njaa inaniuma, okay. Titi kitu kimeingia. Unajua mtu mzima anajua kabisa, huyu kweli njaa inamuuma saa hizi. Na anaangalia wakati, lakini kijana mwenzio, yeye angalia wakati, anajua anaangalia misele tu. Yaani hivyo. Mimi
Wa feel kabisa. Sawa.
Tumepiga mambo, tumeongea mambo mengi by the way. Na kukumbusha pia kusubscribe Bongo Plus TV. Shout out kwa cameraman wangu Dia Deleke. Niko na Tau. Kwenye maisha yako kitu gani ambacho unatamani siku moja ki happen yani? Yani hicho kikitimia yani unahisi umesha at least kama safari ile nusu umeanza kuimaliza.
Nikipata bosi ambaye atakayeweza kunisimamia katika muziki wangu na akajua thamani ya msanii.
Okay. Bosi nadhani mnasikia jamani. Kina D. Tu mwingine pia natamani huyu anasema anaimba time ya mistari au unasemaje? Chane mbili tatu hapa tuone kweli anaweza akashindana na Rosa Ree huyu. Anaweza akawapikwa kina Frida. Anaweza au mbwembwe hapa Tau anatuletea.
Mimi sina mbwembwe.
Ngoja tuone.
Aha. Yeah. Tisha usitishe, pisha usipishe, zamu yangu bado irabisha usibishe. Kuna baba mwenye nyumba, baba aliyekuumba, wote baba wadogo mbele ya baba aliyekuumba. Mpigieni simu mwambeni mbuzi nakuja, kisha kaze bomba maana chini kuna vuja.
Chi.
Tamaduni baridi na kupunguzia joto, waliolala mapema wote na amshia popo.
Oho. Oi.
Hakuna haja kubwa kwanza itoke haja ndogo, weshikilia pembe leo na sila za mbogo.
Oho. Eh.
Bwana mdogo, ndi mkata shombo, sabuni ya leo unaipakia mkongo.
Eh, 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 eh.
Jia. Ya, tau mbali nimetoka nazidi go. Wanashoboka mpaka wanaboa, naona wamebota, story means soft, ngoma nazidondosha niga ninazidi score. Many young nigga get that dough. Many young nigga na wakabakoka, wanashoboka, wanaropoka, yeye mbona mtani mimi napeta. Toka kitambo mimi na haso.
Chi.
Iwe dera mambo niko macho, kuzikabili ziki ntoe mziki far with nichi mradi nipate special.
Eh.
Kisa migoroko ntaka smart, ropo na ropoka na unipati.
Ehe. Mama.
Mikitunguu niulize ni umage chozi, uchafu peleka kwenu pani mwendo wa chapo zi.
Oho. Mmesikia maajabu. Kumbe maajabu yapo. Maajabu yapo. Unaweza ukabattle na rappers ambao wako katika range sasa hivi. Na waogopa.
Mi simuogopi mtu. Mi simuogopi mtu. Yaani simuogopi mtu yoyote.
Kwenye maajabu uliyofanya kwenye Kimeumana, unaweza ukapata kidogo.
Yeah.
Twende kazi.
Hivi kwanza niulize swali kabla ya kuimba. Hiyo nyimbo umeipenda sana?
Nimeiona nikasema since anafanya singeli afu nasikia anafanya rap, hii inakaa vipi? So nataka kufahamu ulipitaje huko au uliandikiwa uka.
Okay. Hapana, humo nilipita, naweza kupita hapa sasa hivi.
Na okay, tuenzetu.
Dada kwa uroa pombe kavutwa hadi ndani, kakutana na mkonge wa mnyama mbugani.
Ehe.
Kanywa kalewa bwi kijola kachana shii kalala kazima zina wana wakala free kaenda ba hana pesa.
Eh.
Kakuta wana wanavesha shobo nyingi kajitwisha kidanga mjini kakamatika.
We.
Haya kimeumana masela kimeumana, haya kimeumana wauni kimeumana, haya kimeumana masela kimeumana, haya kimeumana wauni kimeumana.
Kimeumana. Kimeumana. Kimeumana. Kimeumana. Kimeumana. Nakubali. Hapo tumeanza kukubali sasa kwamba kweli talent. Unajua mtu ambaye ana rap ama anafanya mziki wa speed, speed yake inapimwa kwa kurap.
Kweli.
Nimeisikia. Hongera kwa hilo.
Asante.
So mtu akija akasema mimi nataka ni kumanage kwenye singeli, sitaki kumanage kwenye hip hop, utafanya?
Nitafanya. Yeah. Kwa sababu unajua kama amekuja kunimanage kwenye singeli, najua hapo mbeleni tunaweza tukabadilisha, kwa sababu si muziki unabadilika. Sasa hizi unaweza ukaanza hivi afu baadaye ukaja ukafanya hivi. Nafanya
Nimependa hiyo hapo. Wakisema tuingie kwenye Bongo Flava,
kwenye Bongo Flava nitaingia pia. Kwa yani nitafanya vile ambavyo yeye anataka nifanye.
ba, nimependa hiyo hapo. Tuingie kwenye mahusiano. Ulishaikuwa na boyfriend
Yeah.
kwa kipindi gani? Ni hivi karibuni ama kitambo kidogo?
Kipindi cha nyuma Miaka 9.
9. 9 kutoka sasa hivi?
Nilikuwa naye miaka 9. Yaani
Ah, okay, ulidate miaka 9 na yeye. Miaka 9 dio si umeoa? Kwako ilikuwa vipi miaka 9 afu mkaja ku break up?
Kwangu ilikuwa hivyo hivyo, tukapata na watoto wawili, mmoja na miaka 6 sasa hivi, mwingine na miaka 3.
Ah, huyo basi mume.
Alikuwa ni mume.
Oh.
Tulidate miaka 6 afu tukaoana miaka 3. Yaani tulidate miaka 6 tukaoana tukaishi kwenye ndoa miaka 3.
Ah, mkaoana miaka.
Hivyo.
Kwa hiyo unaamini kwamba kumbe inawezekana kabisa mkiwa mpo kwenye uchumba mnaweza mkadumu kuliko kwenye ndoa?
Yeah. Hiyo ndio yani hivyo hivyo, vitu vingi sana.
Ume experience kitu gani?
Yaani bora uwe kwenye uchumba kuliko kuingia kwenye ndoa.
Kwenye uchumba ilikuwa vipi afu kwenye ndoa ikabadilika kiasi gani?
Kwenye uchumba ilikuwa raha sana. Yaani unajua uchumba kwamba yeye anaogopa wewe kukupoteza, afu na wewe unaogopa yeye kumpoteza. Lakini kwenye ndoa yeye anasema kwamba huyu nimeshamuoa, huyu hawezi kwenda kokote kule, kwa hiyo anafanya kile ambacho anachojisikia yeye.
Huyo wa kwangu.
Yaani ndio ipo hivyo.
Kwa hiyo kwenye uchumba ulienjoy sana.
Sana.
Ndoa ikawa ya sumu.
Sitaki hata kusikia kwanza. Tuachane nayo.
Sasa hivi akitokea, sasa hivi ndo nataka mtu mzima.
Mengine ni kuachana nayo. Yani hata kama akiwa na wake 60 afu mimi nikawa 61. Oa.
Unakubali?
Mimi hapa natulia. Yaani mimi hapa nifanyie tu hichi ndo kitu ambacho mtu anatakiwa kufanyiwa, yani mwanamke kwamba muda wote nikimhitaji nitampata, si ndio?
Yeah.
Muda wote nikimhitaji nitampata, lakini kwamba ana mambo yake na biashara yake nimemfanyia na hiki, hata kama anafanya mambo yake, lakini muda wote nikimhitaji mimi namtaka, nampata. Hivyo yani.
Kitu gani cha thamani ulienda kununua afu ukatoka mchuzi mrefu ukasema da kweli nimenunua?
Simu
Simu gani?
iPhone. Yaani sijawahi kutoa mimi hela nyingi kununua kitu, lakini nilitoa sio hela nyingi sana, lakini kwa kutoa mimi binafsi ni nyingi, mnajua nyinyi 850,000 soma siara, alafu nimetumia milioni 1, alafu simu tu mwanangu.
Bei gani ulinunua? Kwako ni nyingi. Bei gani? Lakini simu tu.
Simu tu yani. Alafu nimetumia milioni 1 na kama 30,000 hivi. Nimenunua simu, sijui earphones zile, nimenunua sijui cover, sijui yani
Ume experience wanaume wanavyojisikiaga wakinunua vitu. Hapo unawaambia nini mabinti ambao wanachukulia poa kabisa mtu amefanyia kitu kikubwa afu na
Wanangu msichukulie poa, mwanaume anaumia. Yaani hilo mimi nawaambia mwanaume anaumia kwa sababu mwenyewe saa hizi nakaa ni nafikiria, ina maana nini?
ikipasuka hata protector tu unaingia.
Yaani unawaza, unajua ile unafikiria hivi hapa. Wewe wanangu msichukulie poa, wanaume wanaumia. Ila wanajikaza kwa sababu wanapenda. Yaani ni hivyo. Kwanza mimi kuna muda nakaaga nafikiria. Yaani unapigia simu mwanaume, "Alo, babe. Mimi nina shida ya 300,000 hapa sasa hivi." Yaani unampigia simu wewe mwanamke, mwanaume unamwambia ana shida ya 300,000 hapa sasa hivi, afu mwanaume hivi unajua mwanaume pale anachukuliaje ile unamwambia kwamba una shida ya 300,000 afu mpaka akutumie? Hebu jifikirie kwanza.
Kwa watu waache mapepe.
Oh, acha mapepe. Kwanza
Kuna wengine wanazira, yani asipotumia hata 20,000 tu anaona sipendwi hapa.
sasa unajua mapenzi sio pesa kwanza.
Upo kwenye hiyo point. Mwanamke wa kwanza nasikia anaongea hivyo vitu.
Mapenzi sio pesa kwamba eti asipotumia hela mimi ndo basi tena tusio na mahusiano. Hii so hivyo.
Mapenzi nani?
Mapenzi sio pesa, lakini kwamba tunataka watu wazima, kwa sababu ukisema una njaa hapo hapo kakutumia. Lakini unajua sio kwamba ile kwamba eti muda wote unasikilizia issue, sijui kuna mtu michongo mara nini, unajua ile inaboa. Lakini kwamba sema mapenzi ni pesa labda mtu sio kweli.
Wewe unaichukulia mapenzi unachukulia kama nini yani? Unayaweka kwenye
Mimi najua mapenzi mimi naweka kwenye sehemu, yani ni kitu ambacho unajua mapenzi ni kumtreat tu mtu kwamba
Kumfanya special.
yani kumfanya ni huyu ni mtu wangu mimi special, yani kwamba ile unaelewa sijui ile.
Yeah.
Unajua unaweza ukakaa tu hivi yani urudi nyumbani mapema afu ukawa unamwangalia mwanamke wako vile unamuongesha maneno yale ya mahaba hivyo. Hivi unajua jinsi tunavyofeel. Hivi sijui unaelewa yani. Unajua pale mwanamke asijifanye hataki, pale kuna kitu fulani moyoni anakifeel, yani kwamba ile yani hata kama aongee lakini anajisikia kwamba ile
Kumbe kuna kitu hata kama aongei. Hoya.
Oya nyie mimi napenda nyie. Usione mnaye watu wanaweka status huko, oh mimi napendwa, nyie mjue anapendwa kwa sababu gani? Sio kama kila siku anatumia hela, sijui kila siku 300,000.
Oh.
Hapana. Ile mwanamke anaweka sijui, oh mimi napendwa ujue. Sio kama anapenda, yani hapo usiku ile maneno yale yani mazuri yale kaambiwa, yani ndio ile anaichukulia kwamba wewe mimi napendwa. Sio kwamba eti umemtumia 500,000 ndio akwambia wewe mimi napendwa hata siku moja. Kwanza ukimtumia 500,000 hawezi kuweka status eti mimi napendwa. Hawezi.
Ataona kumbe zipo.
Ukiona ameweka status ameandika mimi napendwa, jana kuna maneno aliambiwa.
Nimependa. Nimeisikia kwako. Afu kwa sababu umesema wewe kavu mgumu, afu umeongea maneno unaona kabisa ni real. Ni watu ambao muongopagi sana.
Hey. Yaani kwanza si hatunaga yani process nyingi nyingi. Unajua hapa angekuja sister du fulani hivi, angetaka kwanza aende saluni, akapiga sijui makeup, lakini mimi ukinivua kilemba hapa kichwani na rangi yangu safi tu.
Yeah.
Yaani kwamba mimi sijali.
Tunaweza tukavua.
Yaani mimi ukinitoa tu nishatoka yani.
Tuvue. Toe tutoe.
Sijui tutoke siende kufanya makeup. Hivyo mimi na rangi yangu fulani hivi.
Kumbe ilikuwa, kumbe tamu kabisa hii. Unapenda sana. Nimeona kuna different styles, rangi tofauti unazibadilisha.
Yeah.
Unapenda sana.
Mimi napenda sana rangi, sipendi kusuka.
Unaamini hautumii gharama ama uweki mzigo mkubwa?
Sio kutumia gharama. Gharama kitu gani bwana? Kwanza mtu ukiamua eti utashindwa kuweka shilingi ngapi tu, sio gharama unajua.
Kama umenunua milioni simu itashindwa kuweka bleach ya 30,000, 40,000.
Labda mtu atafikiria labda huyu kusuka labda anaogopa sijui kasuka leo 30,000 sijui 40,000 afu kesho kafumua sijui.
Yeah.
Hamna. Yaani ni ile mtu ambaye kwanza mimi ni style yangu, tuache na yote. Yaani tuachane na vitu vyote. Mimi ndo style yangu, yani kunyoa kuweka rangi hivyo.
Unafanana na Angela.
Sasa mimi sielewi nafanana na Rosa Ree, Angela, una nani? Mimi sielewi.
Unaambiwa pia unafanana na Rosa Ree.
Mara nafanana na Rosa Ree, mara sijui Angela, mara sijui
Uko kote, yani upo kote.
nikigeuka hivi Ruby, nikigeuka hivyo.
Kuna post leo nimeiona, ndaisoma alafu utaijibu kwa sababu nahisi inakuhusu. Mchekeshaji kutoka nchini Kenya anaitwa Oga Obinna, ambaye huwaga ana act kuigiza kama Mnigeria. Yeye amesema kwamba, ameandika kwamba, naisoma hii, kwamba wanawake ambao wana tattoo na waliotoboa sehemu zao tofauti kwenye mwili kama kwenye pua, kwenye ulimi, sio wife materials. Yaani sio wake wa kuoa. Hii ni sio mimi niliongea.
Najua kwamba wewe sio wewe uliongea.
Ila hii kauli imeandikwa leo na huyu Oga Obinna kutoka Kenya. Watu wamemjia juu by the way. Sema wewe unaitetea vipi kwa sababu una vyote?
Mimi sio kwamba naitetea vipi, yani niwaambieni, ngoja niwaambieni kitu kwanza muelewe kitu kimoja.
Yeah.
Huyo kaongea hivyo itakuwa kuna kitu ambacho kime, unajua kila mtu anaongea, unajua mimi kuna kitu labda kinaweza kikaniumiza afu nikakiongelea nikawajumlisha watu wote. Hivi sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa yani mimi, kwa mimi binafsi, mimi hapa umeniona hapa nakwambia mimi ni niga, lakini ukinigusa kuna sehemu zangu mimi nalegea safi tu.
Okay.
Ina maana kwamba mwanamke yoyote yule ukimchukua ukimweka ndani afu ukimweka vile ambavyo wewe unataka awe, wakati huo na yeye kile anachokihitaji anakipata kwa wakati.
Yeah.
Mwanamke anatulia na anakuwa wife material fresh tu. Mimi umeniona hivi? Mimi ukiniweka ndani na kwa mwanamke fresh na ninahudumiwa, yani ni yule ambaye mwanamke kwamba mume wangu kasharudi naingia ndani. Hivyo yani.
Ndoa imekushinda lakini.
Ndio imenishinda, sio kama imenishinda, mimi ndo nimeishindwa kwa sababu ya visa ya kwa sababu.
Wewe uli give up. Okay. Hiyo nzuri pia.
Hivyo. Kwani ni hivyo?
Kwenye Instagram yako unapokea DM ngapi? Kwa sababu una picha pia za moto. Yeah, picha za moto sana Instagram. Yaani mtu anaweza akakuona kwa tofauti na unavyojiona wewe kwamba I'm nigga, lakini mtu mwingine akiangalia mbona hii chombo?
Chombo hii. Weka ndani.
Mbona hii kazi? Unapokea DM ngapi?
Mimi napokea DM nyingi, lakini nyingi nazopokea ni za watoto. Jamani nimechoka.
Watoto
Visharobaro sharobaro hivi vinavyokofia hivi mara Mimi nimechoka bwana.
wanakwambia
Si hao vijana vijana tu hawa.
mambo vipi, inakuwaje?
Yaani kwanza ukiona kwanza mtu anayekuja kwenye point ambayo unaifungua DM yake, nikishaona moja kwa moja amenyoka, yani amekuja kwenye point.
Amenyoka. Sio ni aje?
So yule tena kaanza hi, ukishaona tu hi jua
Watoto wadogo hao.
hamna issue hapa. Yaani hivyo, kwa hiyo wewe pita tu.
Kwa unawapuzia.
Sasa wewe yule anakwambia nini zaidi?
Labda michongo, huwezi jua.
Mchongo gani?
Kuna watoto wa shua.
Wewe account yake na followers 300 sijui 156, wewe issue gani wewe hajakupe? Au tuseme labda ndo superstar yule ambaye amefungua account juzi.
Labda.
Niache bwana.
So far so I mean so good. Kuna msanii yote ambaye mpaka sasa hivi umesha link naye ukasema mnafanya kazi, ama akasema okay una rap, okay tutafanya kitu labda, ama sio mtu wa kujiassociate sana na wasanii kwenye event kwenye nini?
Makubaliano yalikuwa kati ya kufanya kazi na Bernas na nani huyu Lunya. Kwa process hizo zipo, lakini ndo bado
Nafuatilia. Inaonekana unamkubali sana Lunya na unamuogopa.
sana. Namkubali, simuogopi bwana mimi. Muogope kitu gani? Simuogopi ila nakukubali.
Kuna ngoma ya Lunya.
Yaani sikuogopi ila nakukubali.
Kuna ngoma ya Lunya unaweza ukapita mistari hapa tukusikie. Iko umeshika vizuri.
Iko
Naomba tufanye acapella tusikie Tau. Labda anaweza akapita kama Lunya.
amani.
Let's go.
Kichwa kina vitu vingi ila imani sikupendi.
Hey.
Sitabiliki, siambiliki ila imani sikupendi.
Boo.
Shoga zako wana tabia za kishenzi, wananipakazia maushenzi ila imani sikupendi.
Hey.
Kichwa kina vitu vingi ila imani sikupendi mdau. Sitabiliki, siambiliki ila imani sikupendi. Shoga zako wana tabia za kishenzi, wananipakazia maushenzi ila imani sikupendi.
Hey. Hey.
Natoka nyumbani kwenda kutafuta ili nyumbani tusile dagaa. Muda ni mchache, mambo ni mengi, sitaki mtoto alale na njaa.
Hey.
Pilika pilika tunapikika na so kitoto barabara.
Bala bala. Sawa. Nimependa pia. Unafanya sana TikTok, turudi kwenye TikTok tumalizie hapo. Kwanza una followers wangapi TikTok?
Mimi TikTok bwana sasa hivi nina followers 5300 sijui na ngapi, kwa sababu hii ni account yangu ya pili. Ya kwanza nilikuwa na K ngapi sijui, kwa hadi nishasahau, lakini imepotea. Imepotea so muda, ni juzi juzi tu hapa, hii nimeanza upya. Kwa ndo hivyo.
Unaweza ukafanya TikTok, I mean video moja kwa muda gani?
Mimi sijui kurudia sauti.
Kurudia sauti zile unavyo
Mi muda huo nishamaliza.
Wewe unashika sana vitu.
Sirudiage sijui. Yaani mimi nisikia hapa sasa hivi nafanya TikTok na video moja tu kwa muda huo huo, yani. Hivyo mimi niko hivyo.
Marafiki ni watu ambao wanatusupport sana, wengine pia wanatudisappoint.
Jamani mimi na rafiki mmoja tu jamani. Mimi sina marafiki.
Rafiki mmoja
Rafiki yangu ni mmoja tu, yani tukienda kwenye marafiki mimi rafiki yangu ni mmoja tu ambaye anakesha na mimi studio, tuna maisha yetu yakiwa magumu, yakiwa marahisi, yakiwa nini, yani tuko wote. Jamani, rafiki yangu mimi anaitwa Happy.
ndio yule umekuja naye.
Ndio huyo nimekuja naye hapa.
Kwa ndo mwanao kinoma.
Yaani huyo ndo mwanangu, yani huyu anajua, yani anajua.
Kwa nini umechagua kuwa na rafiki mmoja?
Oya, mimi nimepita marafiki wengi, lakini unajua kuna muda fulani ukishapita sana, ukishajua hawa rafiki hawa hawanipeleki sehemu moja, afu sifanikiwi, sifanyi kitu, badilisha marafiki. Yaani hicho kitu nakupa, yani badilisha marafiki. Yaani ukiona rafiki yao toka niwe nao. Yaani sijawahi hata kumiliki simu ya shilingi ngapi, wala sijawahi hata kupanga chumba changu mwenyewe nikajua nadaiwa kodi asubuhi na kuja kugongewa hela ya maji. Yaani ujue badilisha marafiki hao hawakufai.
Marafiki nuksi, mikosi,
Sana. Sana. Hawakufai hao.
wachawi.
Hao marafiki wanawanga, marafiki wachawi. Afu marafiki, oya.
Ushaifanyiwa kitu? Mbona umeongea kwa uchungu? Ushaifanyiwa kitu gani?
Nimeongea kwa uchungu sana mimi.
Kitu gani ulifanyiwa?
Kitu gani bwana, mimi bwana wangu anaenda kutembea na wewe rafiki yangu ambaye unalala naye kitandani. Nini sasa?
Ulitendwa.
Marafiki wachawi. Achana na marafiki. Oya, mimi hapa mwanangu huyu kwa naye sasa hivi. Mwanangu afu akikosea namsema sana, nanuna, lakini tunasameana hivyo, tunaongea. Yaani hivyo anaisha, ndo maisha yanakuwa.
Kwa rafiki yako akakupiku. Rafiki yako akakupiku.
Achana na hizo habari.
Alizidi ujanja.
Hata hajazidi, kazidi wapi? Mbona mpaka sasa hivi haipo naye? Tufanye hivi, ameisha. Mimi rafiki yangu ni mmoja.
Labda alikuwa na kishepu, alikuwa mweupe,
Shepu gani? Mungu wangu.
Alikuwa mnyama kushinda yeye.
alikuwa mnyama sana.
Oya mwanangu mimi pisi.
Kwa hiyo tuna tamaa, au sio?
Oya.
Kwa hiyo ni tamaa za mwanaume.
Yaani unajua mwanaume akishaona sketi tu imepita anatamani ile sketi ile nifunue. Kwa hiyo yani anafunua tu. Yaani yeye ajali mwenzio. Afu akishafunua anapita hivi. Yaani kwamba nishakufunua wewe. Lakini ukitaka 5000 nakupa. Lakini si nimeshapita kwamba imeisha hiyo, mimi napita kwingine. 5000 umeomba nakupa kama binadamu wa kawaida tu, sio kwamba nakupa kama ex wangu. Yaani hivyo ndio ilivyo.
Na tumeongea mengi sana, tumepiga story.
Sana.
Nadhani next time pia tukipata time tutaongea mengi zaidi. Kitu gani ambacho unahisi sijakuuliza afu unatamani kukiongea?
Mimi hata sina
Kabisa.
kabisa.
Umemaliza yote.
Mimi nimeshamaliza yote yote hayo, mengine tutaongea siku nyingine.
Tumalizie na cheni yako. Hiyo cheni yako ndefu afu nimeona umeiviriga. Bei gani? 500,000.
Sasa tukiongea hapa kwenye masuala laki tano, laki tano, laki tano, laki tano nini?
Silver hiyo.
Hii bwana tulipingana kwenye 600,000 hivi na nusu, tukashuka shuka mpaka 600,000 kamili.
Ukachukua.
Nikachukua.
Ni dini gani?
We.
Hivyo.
Na una cheni ngapi kwani? Naona umevaa.
Mimi nina cheni nyingi, nyingine zimekatika huko mpaka nipeleke kwa sonara zikaunganishwe tena, zipo nyumbani. Mimi na cheni kibao.
Jamani, nadhani tumemsikia Tau. Ameongea mengi. By the way, Instagram anatumia Tau_tz, eh?
Yeah, Instagram natumia tau_tz. TikTok natumia, naona hili swala la TikTok limeongelewa sana hapa. Afu watu wengi nahisi huko wanatamani kwamba hebu tuingie, hebu tuingie.
Yeah. Na una video nyingi sana kuliko Instagram.
TikTok natumia tau_tz afu 0 mbele, unaweka 0. Kiingia tu pale unamkuta Tau Mnyamwezi, afu unaangalia kwanza, yani nani yule mwenye matatu mengi?
Tau_tz 0.
Sio kama utakuta wengi, wengine simu zao akichukua wanachukua na nilia, hao achana nao. Ukiingia tu ukiona pale mtu mwenye matatu mengi, ndio huyo huyo.
Ndio hiyo. Atakuwa amekupata.
Yaani hapo umenipata.
Nakubali.
Alafu napokea DM za TikTok.
Tamasha Robalo.
Sitaki masharobaro, sio za masharobaro jamani, wadada wadada wale wazuri wazuri warembo wale, kwa sababu mimi kwenye makuni video nataka.
Ah? Wadada warembo tena. Sawa. Hii hapa ni Maskani Janja, nadhani tumeongea mambo mengi, umeenjoy pia, ya kusikia umeyasikia, kuchukua umechukua, ya kuacha umeacha. Mimi naitwa Lil CK, your daily host. Unatazama Bongo Plus TV, hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Pale Instagram tufollow pia Bongo Plus TV. Personal Lil CK, nilikuwa na mgeni wangu Tau_tz Instagram. Shout outs kwangu, I mean za nguvu ziende kwa cameraman wangu D Adeleke. Instagram Lil C, I mean Lil Drizzy anatumia hivyo. Unaweza kumfollow pia, utakometisha kinoma noma. Sasa hivi nasema thank you for your time. Ciao.